Kwa moja kwa mwenzetu Laura Otieno katika kaunti ya Kisumu. Jana hali haikuwa shwari vile, biashara zilitatizika, maandamano yalifanyika kwa kishindo katika maeneo yale. Kufikia asubuhi ya leo, tujengee picha kamili, wananchi wanasemaje, na je, wafanyabiashara wamefungua biashara zao ama bado kuna wasiwasi kwa kile ambacho hakijulikani kitafanyika katika siku hii ya leo?
Naam, Rashid, kwa sasa wakazi wa Kisumu wengi wanaelezea hofu ya usalama wao, manake kufikia jana watu 13 walipigwa risasi na wawili wameaga dunia. Kuna mmoja ambaye aliaga dunia jana usiku na kuna mwingine mmoja ambaye ameaga dunia leo asubuhi, wakati ambapo alikuwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Kwa hivyo kufikia sasa katika kaunti ya Kisumu bado kuna hali ya atiati, na hapa tulipo ni katika barabara ya kuingia katikati mwa jiji la Kisumu, haswa ni katika steni ya Kisumu, na hapa kuna makovu bado ya maandamano ya hapo jana, manake kulikuwa na vijana ambao walikuwa wameweka vizingiti barabarani, kulikuwa na maafisa wa polisi haswa kutoka kitengo cha GSU ambao walikuwa wakiondoa vizingiti hivi kutoka eneo hili. Leo asubuhi pia hali ilikuwa sawia, eneo hili lilikuwa limefungwa kabisa, hakuna pikipiki ambazo zilikuwa zinapita, manake kulikuwa na kundi la vijana ambalo lilikuwa limekusanyika hapa, lakini maafisa wa polisi waliondoa vizingiti hivyo, na kama unavyoona bado baadhi kuna mawe madogo ambayo bado yako barabarani, lakini hali bado ni ya mshike mshike. Kufikia sasa hakuna shughuli za uchukuzi kupitia magari ya umma ambayo yanaendelea, manake bado barabara nyingi katika eneo hili la Kisumu, maeneo kama vile Ahero, bado barabara zimefungwa, ila kuna maafisa wa polisi ambao wanashika doria katika sehemu mbalimbali. Baadhi yao wamevaa sare rasmi, baadhi yao wamevalia sare za kawaida. Hapo jana pia tuliona kuwa kulikuwa na maandamano ambayo yaliongozwa na viongozi wa kaunti hii ya Kisumu ikiongozwa na mbunge wa eneo la Kisumu ya Kati Joshua Oron, lakini maandamano haya yalitibuliwa na maafisa wa polisi. Hivyo kufikia sasa hali bado ni ya wasiwasi, kama nilivyosema, ni pikipiki chache tu ambazo zinaonekana barabarani, na kama unavyokumbuka Rashid, ni kwamba kufikia jana kulitolewa agizo kuwa wanafunzi wa shule za umma warejee shuleni, lakini tumekuwa tukipita katika sehemu mbalimbali. Hapa tulipo ni katika eneo la kuingia katika shule ya upili ya Kisumu Boys, shule ambayo ina mabweni na pia kuna wale wanafunzi wa kutwa, lakini tumezunguka katika sehemu mbalimbali, hatujaona kama wanafunzi wamerejea shuleni. Wale wazazi ambao tumezungumza nao wanasema kuwa hawana imani iwapo wana wao watakuwa salama watakapokuwa shuleni. Hivyo basi wengi wameona ni afadhali wanafunzi ama wana wao wasalie nyumbani hadi pale maandamano yatakapokamilika. Kumbuka kwamba ni maandamano ambayo yaliratibiwa kuchukua siku 3. Hivyo basi leo siku ya Alhamisi ni siku ya pili, na barabara hii ni barabara ambayo inaenda katika eneo la Jua Kali, ambapo kufikia jana kulikuwa na makabiliano makali baina ya polisi na vijana ambao wanafanya kazi katika eneo hilo, hali ambayo ilisababisha moto kuzuka katika mojawapo ya maduka katika eneo hilo. Kufikia sasa pia hakuna watu wengi ambao wako katika barabara hiyo, lakini Rashid, katika siku za kawaida hili ni eneo ambalo huwa lina shughuli nyingi ambazo zinaendelea. Huwa kuna magari ya kwenda sehemu mbalimbali ambayo yanapakia katika sehemu hii, lakini kuanzia jana na hata leo hakuna idadi kubwa ya watu ambao hushughulika hapa. Hapa pia huwa kuna kina mama wachuuzi ambao huuza matunda, huuza samaki na bidhaa mbalimbali, lakini kufikia sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Tutazunguka katika sehemu mbalimbali kuona jinsi hali ilivyo katika viunga mwa mji wa Kisumu, ikiwemo ni maeneo kama Ahero, maeneo kama Nyakach ambapo pia kuliripotiwa uharibifu wa mali, na kuangalia hali ilivyo kuhusiana na usalama wa wenyeji pale, manake wengi walikuwa wanasema kuwa walikuwa na hofu, manake vile vitoa machozi vilikuwa vimeumiza baadhi ya wakazi. Hivyo basi tutazunguka katika sehemu mbalimbali na kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanayojiri katika kaunti ya Kisumu kuhusiana na masuala zima ya maandamano katika kaunti hii. Rashid.
Naam, shukran sana Laura Otieno, kwa kweli umejengea picha kamili. Ametueleza vitu vitatu vya kimsingi kwamba kufikia sasa hata ile agizo la watu kurudi shuleni, shule za umma, amepitia baadhi ya shule, bado wazazi wamekuwa na wasiwasi, wana hofu, hawajawaruhusu watoto wao kwenda shuleni. Ametuambia biashara zilitatizika jana na leo pia vile vile bado maduka mengi yamefungwa, lakini tumeona baadhi ya wafanyabiashara wakijitokeza wakifanya biashara zao, lakini pia.